Wa Baba ni wa milele na milele. Sema amina, sema amina. Yesu asifiwe. Tunahitaji kujua ya kwamba Mungu ameniokoa kwa makusudi ili niishi maisha matakatifu, na baada ya kuondolewa katika ulimwengu huu, siku moja nikae na Baba. Yesu atusaidie sana. Dhambi inakutenga kukutoa katika utakatifu. Dhambi ni mbaya. Leo tumefika viwango tumezoea dhambi. Leo Wakristo tulionao ni watu wanaoishi katika maisha ya usasa. Wanasema tunatembea na wakati. Hakuna kutembea na wakati kama umeshindwa kulinda utakatifu. Wanaotembea na wakati ni wale waliotunza na kulinda utakatifu. Sema amina. Hao ndio wanaotembea katika ulimwengu wa sasa. Hao ndio wanaenda katika wakati wa kisasa. Hauwezi ukasema unaishi katika maisha ya dhambi, unaishi maisha ya uovu, ukasema unaenda na wakati. Sikiliza, kwanza jambo la kujua ni kwamba hakuna dhambi mpya hata moja. Dhambi zote ni kukuu. Yesu atusaidie. Maana yake dhambi ambayo imekufanya kukutenga na Bwana, ujue ya kwamba hiyo dhambi ni kukuu, na kila tendaye dhambi hiyo maana yake ni mshamba. Unapoishi katika maisha ya dhambi, hebu wewe sema ni mshamba. Yesu atusaidie. Lakini watu waliojitenga na dhambi, hao ndio wanaenda na wakati. Hao ndio Bwana anaofurahia. Hao ndio Bwana anapowaona anashangilia katika kiti cha enzi, anasema hata duniani ninao watakatifu wanaoniabudu, walioikataa dhambi, wanaoishi katika maisha ya unyenyekevu. Sema amina. Yesu atusaidie sana. Katika kitabu kile cha Ayubu 28 mstari wa 28, naomba tusome hapo. Ayubu 28 mstari wa 28. Biblia inasema, kisha nikamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo fahamu. Kumcha Bwana ndiyo hekima na kuikimbia dhambi ndiyo akili. Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, unapoikimbia dhambi una akili. Yesu atusaidie sana.